Lakini wimbo wao ulinigusa sana, maana wanasema tunamshukuru Rais Samia kwa kuiheshimisha Ruvuma. Na mimi nataka niwahakikishieni, nimewatumikieni hapa miaka 10, mnajua. Nimewaambia wenzenu na nyinyi nawaambia, kwa maana ya uongozi wa nchi yetu kiserikali, taifa lilianza kunifahamu kiserikali baada ya kuwa naibu waziri na kuwa waziri. Nimekuwa naibu waziri wizara 3, nimekuwa waziri kamili wizara 2. Na nimekuwa balozi. Katika ubalozi watu wachache wanajua. Mnajua tu nimekuwa balozi wa Brazil na balozi wa Misri. Lakini ukiwa balozi wa Brazil unakuwa jumla ni balozi wa nchi 10. Na ukiwa balozi wa Misri unakuwa ni balozi wa nchi 6. Kwa hiyo ina maana nimekuwa balozi wa nchi 16. Lakini kufahamika huko kote mpaka kuwa naibu waziri, kuwa waziri, kuwa balozi ni kwa sababu wananchi wa Songea mjini walinipa ubunge wa Songea mjini. Kwa hiyo ndugu zangu wa Songea, nataka mjue kwamba heshima ambayo mmenipa na hapa mliponifikisha, na waheshimu sana, na wapenda sana na nawaenzi sana. Kwa hiyo kwa kweli mtu yeyote atakayekuwa mbunge wa Songea mjini tuvumiliane tu, mimi nitakuwa mbunge mwenza. Mimi nitakuwa kwa hiyo asije akatokea mbunge wenu hapa asema huyu jamaa mbona kielele, hamna hiyo, mimi mbunge mwenza hapa. Wangapi wanaunga mkono kwamba niwe mbunge mwenza? Asanteni sana, asanteni sana. Kwa hiyo niwahakikishieni kwamba nitahakikisha Mungu akitujalia tukafika huko, tukamaliza uchaguzi na Mungu akatufikisha. Maana mwisho haya mambo Mungu ndio anayepanga, au sio? Kwa Mungu akitujalia tukafika huko, nataka niwahakikishie nitamsaidia rais wetu, mwenyekiti wa chama chetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa juhudi na uaminifu mkubwa. Kwa juhudi ili nisimwaibishe yeye na nisiwaibishe wana Ruvuma na wana Songea. Tumeelewana? Kwa hiyo nawaombeni msiache kutuombea. Msiache. Msiache. Na nyinyi mnajua kitu kikubwa ambacho CCM inakisimamia ni maendeleo ya wananchi. Hamna jambo kubwa ambalo CCM inasimamia kuliko maendeleo ya wananchi. Maana CCM mambo yake makubwa ni mawili tu: maendeleo ya wananchi, amani na utulivu wa nchi yetu. Na ndio maana hata wale wanaopita, kuna watu wengine unaona kwenye mikutano ya hadhara wanainuka wanasema miaka toka mwaka 61 CCM haijafanya chochote. Lakini ukimtazama usoni unaona anatamka huku anaona haya. Anatamka huku anaona, anatamka huku anaona. Kwa sababu anajua anachosema ni uongo na anajua anaowaambia wanajua kwamba anawaambia nini? Uongo. Kwa sisi tutamsaidia rais wetu tuendelee na kasi hiyo hiyo ya kutumikia, kuwaletea wananchi maendeleo, lakini kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa na amani kwa gharama yoyote. CCM oye! Ingekuwa hiari yangu huo wimbo ungeimbwa nchi nzima. Huo wimbo ungeimbwa.
Hatutaki fitina na watu wabaya, tunataka amani na maendeleo. CCM oye! Hicho ndicho ambacho Watanzania wanataka. Hawataki fitina na watu wabaya, wanataka upendo basi, na ndio ambacho CCM inasimamia. Lakini lingine ambalo ningependa nilisemee, mwenyekiti wa CCM wa mkoa na kamati yako ya siasa, mwenyekiti wa wilaya na kamati ya siasa, viongozi wa tawi na kata, nawashukuru sana kwa mradi huu ambao mmenionyesha. Moja ya mambo ambayo CCM inasimamia ni maendeleo. Kwa CCM inapokuwa mstari wa mbele kuonyesha kwa vitendo, inakuwa jambo zuri. Na hasa mnaposhirikisha wadau. Nimefurahi mnashirikiana na wadau ambao ni wanasongea katika kuboresha miradi hii ya maendeleo, kushirikiana nao kufanya biashara. Lakini pia mnapokuwa mnajenga, watu wanapata fursa za kupata kazi ndogo ndogo. Uongo kweli? Kwa hiyo naomba Chama cha Mapinduzi kiendelee kujiboresha, na katibu wa CCM wa mkoa, mwenyekiti wako amesema sana kuhusu kazi kubwa uliofanya. Nataka niseme kwa niaba ya makao makuu, tunakushukuru, tunakupongeza, endelea hivyo hivyo. Maana unajua haya mambo ya uongozi, kuna mtu mwingine unampa nafasi kama hii ya kuwa katibu wa CCM wa mkoa, muda wote anapiga hesabu tu namna ya kuiba. Mtu anapiga tu hesabu namna ya kuchukua hela za watu kijambazi, sio? Tunataka makatibu ambao akili yao ni kuleta maendeleo kwenye eneo lilopewa. Kwamba ukiondoka baada ya miaka 10 unakaa mahala unawaza kwamba hey, pale Songea nilifanya nini? Katibu wetu wa mkoa ana mambo ya kuonyesha. Mimi baba yangu mzazi marehemu Mzee John Nchimbi alipokuwa katibu wa CCM mkoa wa Singida, alianzisha ujenzi wa jengo la chama. Akiwa ghorofa ya 4 kabla haijakamilika akahamishiwa Dar es Salaam. Nilipoenda ziara Singida kama katibu mkuu nikakuta bado halijakamilika mpaka leo. Karibu miaka 30 jengo halijafanya nini? Nikawaambia hii sikubali, mimi si ndio katibu mkuu sasa hivi. Kwa hiyo nikawaambia na wasaidiana nao, tumeshirikiana, tumechangisha fedha, tumefanya fundraising, tumepata bilioni 1 na milioni 800. Na jengo lile linaisha mwaka huu. CCM oye! Jengo linaisha mwaka huu, jengo linaisha. Kwamba Mzee Nchimbi aliacha kitu pale akijakamilika, na mtoto wake kaenda kaamua kifanye nini? Kikamilike. Lazima uache kitu. Wewe ukienda mahali hujaacha kitu, tafuta tu pa kukimbilia. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo nimetaka tu
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.